Hadubini imefika katika makazi ya Mzee Ntandu Mtinangi ambaye anaishi katika maandaki.
La kwanza kabisa la 74 ndio nalianzia na mtoto mmoja pale wa kike. Hiyo nikaenda mtaani huko nikaongezea lingine. Nilikuwa na bustani lingine nikachimba lingine kwa matatu.
Kulikoni katika karne hii Mzee Ntandu Mtinangi kuishi katika maandaki haya chini ya vichuguu ambayo ameyachimba kwa kutumia jembe na shoka?
Hii mara kwanza, hii wakati wa mvua niko nimehamishwa na Nyerere, hakuna nyumba hata moja. Baadaye nyumba hata moja, naingia na mifugo yangu nalala hapa wakati nalima usiku.
Safari yake ya maisha anataja ilianza mwaka 1974 katika operesheni ya vijiji vya ujamaa iliyoendeshwa na serikali ya awamu ya kwanza ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Nikatengeneza nyumba ya kudumu. Hata mtoto huyu nimzalie nyumba hii kule mitaani. Nilihamishwa kwa haraka nikajenga hiyo nyumba.
Mzee Ntandu ambaye ameamua kujimilikisha hekalu lake chini ya vichuguu ana watoto 18, John Ntandu akiwa miongoni mwa watoto hao.
Ni mtoto wa tatu katika kuzaliwa. Katika nyumba hizi ambazo nimekuta babangu alikuwa ameshazianza, nimekuta ndani ya nyumba hii anaweza kakata vyumba viwili. Kuna sehemu ya kulala watoto na sehemu nyingine anaweza kulala yeye kama mzazi na mama. Na ndani yake hapo asilimia kubwa hizi nyumba huwa anachimba kisima ndani. Unakuta ndani ya hii nyumba humo ndani kuna kisima. Na kuna baadhi ya nyumba moja aliyokutengeneza choo cha ndani, yani kuna kuwepo na sehemu humo ndani na choo cha ndani kwa ndani kuna handaki kama hili. Lakini mbali na hivyo, ndani kuna nyumba kama hii kuna sehemu alikuwa anaweka vilinge vile vya kuwekea nafaka. Unakuta kuna kilinge ndani cha nafaka. Na si hivyo tu, mifugo ambayo nimewahi inalala ndani ya nyumba kama hii, na hasa kuku. Unakuta kuku ametengeneza mazingira kama pembezoni huku, ametengeneza sehemu ya kukaa kuku, wanataga humo mpaka wanatotolea humo ndani huko. Na si kuku tu, mimi niliwahi kuona amefuga sungura. Sungura, yani ametengeneza sehemu kama hii hapa, ametengeneza nyumba ya sungura vizuri, wanalala huko huko ndani kwa ndani.
Ala, kumbe kuna zaidi ya maandaki 10 katika eneo hili la shamba lake lenye ukubwa wa ekari 70, na baadhi ya maandaki haya kwa sasa hayatumiki na ameanza kuporomoka na kuharibika kwa maji ya mvua na mengine yakiharibika na maji yanayotoka kwenye visima vilivyoko ndani ya maandaki haya.
Ikakuwa nimalize kujenga nyumba, nikaweka kisima ndani hapa. Badala kuweka kisima kikatoka maji. Wakati mwaka ukaendelea, hii kisima kikajaa maji. Hii nyumba yote ikajaa maji yote. Ndio ikaingia kwenye nyumba yote. Ndio nyumba ikaanguka. Maana maji mengi ikaenea nyumba yote.
Na nyumba hii ilikuwa imeunganika na handaki na ndiko alikuwa anaishi mzee wangu hapa. Lakini bahati nzuri nyumba hii ilidondoka mchana na yeye alikuwa hayupo, lakini vinginevyo angekuwa bado yuko huku ndani, hii nyumba ina maana ingemwangukia.
Hivi sasa mzee huyu anachimba handaki jingine ambalo anadai anataka kuacha kumbukumbu ya kihistoria kwa watoto wake na vizazi vijavyo.
Hapa nataka nyumba ya kuishi, niache kumbukumbu. Maana watoto hawawezi kuja kuendelea shughuli zangu ambayo hiyo naweza. Nataka niweke kabisa iwe kitu cha milele. Maana halisi ardhi haizeki, haifi. Hivyo hivyo. Ile itakuwa nyumba kamili, nitaongezea nyumba juu baadaye. Ya chini na ya chini.
Nikiwa bado natafakari maisha ya Mzee Ntandu, nakutana na kibuyu alichotumia mama yake wakati anaolewa, kinachokadiriwa kuwa na umri wa miaka 100.
Ng'oshe habari ngwa wamepewa wote ndio miyukwe. Nuenda kukoyo
Kama tulivyosimuliwa na bibi, kina umri zaidi ya miaka 100, na kazi yake kubwa enzi zao hizo walikuwa wanakitumia kwenye harusi zao za enzi hizo.
aho uno kanchara na matuta ya ana nguya na imeyesi kwa iwa meyehari masomo na mabaya
Walikuwa wanaweka zawadi zao za asili kama alivyotusimulia.
ya
Yani walikuwa wanatumia mishale.
wamehewa hangi wamehara
Mishale ile kwa kama alivyokuwa anatusimulia ilikuwa ni zawadi ambayo kwa leo hii tungesema labda ni pesa.
Kibuyu kwa kweli nilikuta mimi mwenyewe badala mtoto. Nikakuwa hata mimi nikaoa, nikachukua hii kibuyu nikaenda kuweka nani mishale kama bibi aliyosema.
Kwa kweli hii kibuyu nilikuta mimi kwa mama ndio nizaa mimi.
Je, maisha ya Mzee Ntandu ndani ya mahandaki ni moja ya mila na desturi za kabila lake?
Huku mwanzoni huku sijawahi kuona.
Nimekulia kwake, baadaye nikaenda kwa babu, lakini mfumo wake ndivyo tunavyokuta nyumba hizi zinakaa. Si tunaona kama ni maajabu, maana hakuna Mnyaturu yeyote au mila yetu ya Kinyaturu ambaye inafanyika kama hii. Sisi kwa mtazamo tunaona kwamba ni kitu cha tofauti hasa kwa wilaya nzima ya Ikungi, kwa sababu hatujai kuona nyumba kama hii, na hii ni nyumba ambaye ina ajabu yake. Mtu anaweza kapita kaona ni kama aina ya kisuguu, kumbe chini ni nyumba ambaye inamfanya mtu aishi na familia yake. Tena sio hii tu, kuna nyumba ambaye alikaa naye kwa miaka ya nyuma, kama miaka ya 92 hivi. Alikuwa amefuga wanyama kama digidigi, alikuwa amefuga sungura, alikuwa ameweka mahindi kama kuhifadhi chakula kule ndani.
Hadubini nataka kujua zaidi, na hapa natufikisha kwa afisa utamaduni.
Moja lina wajibu kuwakumbusha vijana wa Tanzania kwamba tulikotoka, kwamba watu walikuwa wanaishi kwenye mapango, walikuwa wanaishi kwenye chini ya ardhi. Ingawa utamaduni huu wa kuishi chini ya mapango au chini ya vichuguu kwa mkoa wetu wa Singida, hasa hususan kwenye kabila ya Kinyaturu, hakuwepo. Wanyaturu walikuwa wanajenga nyumba zao za matembe, walikuwa wanaishi humo. Kwa sisi kama mkoa tunaenda kutambua jitihada za Mzee Mtinangi za kukuza utamaduni wetu. Kwa tunaenda kuweka kwenye mpango sasa kuona kivutio hiki kinakuwa ni moja ya vivutio vya kitamaduni katika mkoa wa Singida, ili basi watu wanatoka nje ya nchi na Tanzania na hata wa ndani ya mkoa wa Singida, hata Wanyaturu wenyewe hawajawahi kuona mtu anaishi kwenye pango au kwenye chini ya kichuguu. Kwa watafika pale kwa Mzee Ntandu na kujionea, na hatimaye basi vinaweza vikaongeza kipato cha halmashauri zetu na mkoa wetu wa Singida kwa ujumla.
Ama hakika maisha ya binadamu ni safari, na kila mtu anachagua safari ya maisha yake aishi wapi. Mimi ni Leonard Manga.